Habari Pioneers wa Pi Network, karibu kwenye jukwaa la taaluma la Official Kudhey Pi Updates, mahali ambapo Pioneers wanapata elimu na taarifa muhimu kuhusu Pi Network. Hapa tunakuhabarisha, kukuelimisha na kukupa mwongozo wa kukusaidia kufanikisha safari yako ndani ya Pi Network. Kabla ya kuangazia tangazo jipya kutoka kwa Pi Core Team kuhusu mchakato wa KYC, ni muhimu kuelewa kwanza msingi wa KYC na jinsi unavyofanya kazi katika mtandao wa Pi. KYC ni hatua muhimu inayohakikisha kuwa akaunti zote za Pioneers ni halali, jambo ambalo ni msingi wa usalama na uaminifu wa mtandao. Hii pia ni hatua muhimu kwa uhamisho wa salio lako kwenda katika mainnet. Tutakuchambulia maboresho ya hivi karibuni kuhusu KYC kutoka kwa Pi Core Team, lakini kwanza twende tukajifunze mambo muhimu kuhusu KYC na faida zake katika mfumo wa Pi Network. Hakikisha unajiunga nasi hapa kwa mafunzo ya mara kwa mara na taarifa sahihi kuhusu maendeleo ya Pi Network. KYC ni nini na kwa nini ni muhimu? KYC ni mchakato wa kutambua na kuthibitisha utambulisho wa Pioneers ili kufuata sheria na kuhakikisha kuwa watumiaji wa Pi Network ni watu halisi. KYC ni muhimu kwa sababu lengo la Pi Network ni kujenga sarafu ya kidijitali na mfumo unaojumuisha watu wengi zaidi duniani. Mchakato wa KYC unasaidia kuhakikisha kwamba kila mtu anamiliki akaunti moja tu ili kuepusha akaunti bandia ambazo zinaweza kuhatarisha usawa wa mtandao. Pi Network inahakikisha vipi kuwa KYC ni salama na ya kuaminika? Suluhisho la KYC la Pi Network limetengenezwa ndani ya mfumo wake kupitia Pi App Engine. Hili linafanyika kwa njia zifuatazo. Moja, mchanganyiko wa teknolojia na uthibitishaji wa binadamu. Teknolojia ya kiotomatiki huchakata na kuchambua taarifa za Pioneers huku ikificha taarifa za siri. Baadaye, validators, yaani wathibitishaji ambao ni binadamu halisi walioidhinishwa, wanathibitisha nyaraka fulani zilizofichwa kama vile picha za kitambulisho na selfies. Mbili, kulinda faragha ya watumiaji. Taarifa za kibinafsi zinafichwa vizuri isipokuwa zile ambazo mashine haikuweza kusoma. Validators hawawezi kuona taarifa zote, wakihakikisha usalama wa data. Tatu, usahihi wa mchakato. Validators huchaguliwa kiholela kutoka katika jamii ya nchi moja na pioneers wanaothibitishwa, na kazi yao huangalia ili kuhakikisha hawafanyi makosa au vitendo visivyo vya haki. Validators ni nani na wanafanya nini? Validators ni pioneers ambao tayari wamefaulu KYC na wamejitolea kusaidia katika mchakato wa kuthibitisha wengine. Wanafanya kazi kama crowd workers na huchaguliwa kutoka katika jamii ya nchi moja na pioneers wanaothibitishwa. Kabla ya kuanza, wanakubali mkataba wa huduma ya validator na kupitia mafunzo ya kazi yao. Wanapofanya makosa mara kwa mara, wanaondolewa kwenye mfumo wa uthibitishaji. Kwa nini suluhisho la KYC la Pi Network ni la kipekee? Tofauti na miradi mingine inayotegemea watoa huduma wa KYC wa nje ambao hutoza ada kubwa, Pi Network imeunda suluhisho lake. Ni bure kwa pioneers isipokuwa ada ndogo ya sarafu moja ya Pi inayolipwa kwa validators. Inafanikisha KYC katika nchi na maeneo zaidi ya 230, jambo ambalo hakuna mtoa huduma mwingine wa KYC anayeweza kufanya. Inatumia nguvu ya jamii ya kimataifa ya Pi Network, ikichanganya teknolojia ya kiotomatiki na usaidizi wa binadamu. Mafanikio yaliyopatikana katika KYC. Tangu Juni mwaka wa 2022, pioneers wengi wamewezeshwa ili kuwasilisha maombi ya KYC. Hivi karibuni, KYC imefunguliwa kwa wote kupitia mpango wa Tentative KYC, unaoruhusu akaunti mpya kuomba KYC na kufanyiwa ukaguzi wa ziada inapohitajika. Hii ni njia ya kuhakikisha watu halisi wanakamilisha KYC huku wakizuia akaunti bandia. Mpango wa Tentative KYC unatoa nafasi kwa akaunti zenye changamoto kubwa ili kuthibitishwa hatua kwa hatua, lakini wanapewa hadhi ya kufaulu tu baada ya ukaguzi wa kina. Umuhimu wa KYC kwa mtandao wa Pi Network. Suluhisho hili la KYC linaendeleza dhamira ya Pi Network ya kuwa mtandao wa kidijitali unaojumuisha watu wengi zaidi. Suluhisho hili linapokamilika kwa kuthibitisha pioneers wote, Pi Network itakuwa mtandao mkubwa zaidi wa kijamii ulioidhinishwa kwa mchakato wa KYC na tayari kwa huduma za kifedha na uvumbuzi wa Web3. Hakikisha unakamilisha maombi yako ya KYC sasa ili kushiriki katika safari hii ya kihistoria, na unaweza pia kujiunga na validators kusaidia wengine. Sasa tuangazie kuhusu tangazo la Pi Core Team la hivi karibuni, mchakato wa KYC na hatua zinazofuata kwa pioneers. Pi Network inaendelea kuboresha mchakato wa KYC ili kuwasaidia pioneers ambao wanahitaji kuomba KYC au wamekwama kwa sababu mbalimbali. Hatua hizi zinalenga kuharakisha maendeleo ya mtandao kuelekea Open Mainnet.
Hapa kuna maboresho ya hivi karibuni na hatua zinazofuata. Moja, uwezo wa kuomba KYC. Katika kipindi cha miezi miwili iliyopita, takriban 1,200,000 za pioneers waliokuwa wamezuiwa kuendelea na maombi yao ya KYC wamepata nafasi ya kuendelea. Mbili, fursa ya kujisajili tena kwa maombi yaliyokataliwa. Pioneers ambao maombi yao ya KYC yalikataliwa hapo awali kutokana na makosa ya uwasilishaji, wanaweza sasa kuwasilisha maombi mapya kila baada ya mwezi mmoja. Maboresho haya yamesaidia takriban watu 250,000 kurekebisha makosa yao na kuwasilisha maombi tena. Tatu, uchakataji wa maombi yaliyoidhinishwa kwa masharti. Maombi takriban 200,000 ya KYC yaliyoidhinishwa kwa masharti yamefunguliwa. Kati ya haya, zaidi ya 122,000 yanaendelea kuchakatwa ili kukamilisha mchakato wa KYC. Maombi yaliyosalia yanahitaji hatua zaidi kutoka kwa mwombaji kama kufanya ukaguzi wa uhai, yaani liveness check. Ikiwa upo kwenye hali hii, hakikisha unachukua hatua zinazohitajika ili kuendelea. Endelea kufuatilia hali ya ombi lako mara kwa mara, kwani maombi mengine yaliyoidhinishwa kwa masharti yatafunguliwa hivi karibuni. Nne, marekebisho ya hitilafu za maombi yaliyozuiwa. Changamoto zilizokuwa zinazuia baadhi ya watumiaji kukamilisha KYC zimetatuliwa, ikiwemo hitilafu kwenye video za ukaguzi wa uhai na uwasilishaji wa fomu. Maboresho yanayotarajiwa: kuimarisha maombi yaliyoidhinishwa kwa masharti. Njia mpya imebuniwa na kufanyiwa majaribio ili kushughulikia kwa wingi maombi yaliyoidhinishwa kwa masharti. Njia hii itaanzishwa hivi karibuni ikiruhusu watu zaidi kupitisha KYC kikamilifu. Suluhisho la changamoto za majina yasiyoendana. Kwa wale ambao majina ya akaunti yao ya Pi hayalingani na majina yaliyotumika kwenye KYC, maombi yao mara nyingi hukataliwa kwa kushindwa kuthibitisha umiliki wa akaunti hiyo. Changamoto hii pia inahusu akaunti ambazo hazikutumia majina halisi licha ya maonyo ya wazi kwenye programu, au zile zilizoshindwa kuweka sawa majina yao ndani ya wiki 2 walizokuwa wamepewa. Ili kuwasaidia pioneers wa kweli waliokutana na hali hii, maboresho yajayo yatawapa chaguo la kufanya rufaa na kuwasilisha maombi yao tena kwa maelezo sahihi, au kuboresha jina la akaunti yao ya Pi ili lifanane na jina lililotumika kwenye KYC, lakini kwa adhabu ya kupoteza sehemu ya salio lao la awali. Hatua za kusonga mbele kwa pamoja. Maboresho haya ni hatua muhimu ya kuruhusu pioneers zaidi kukamilisha KYC na kuendelea na uhamisho wa salio lao kwenda katika mainnet. Ikiwa umekutana na changamoto za KYC hapo awali, sasa ni muda mwafaka wa kupitia tena maombi yako, kwani maboresho haya yanaweza kuwa yametatua changamoto zako. Ni muhimu kukumbuka kuwa baada ya kukamilisha KYC, unapaswa kukamilisha hatua zote kwenye mainnet checklist ili kuhamisha salio lako linaloweza kuhamishwa kwenda katika mainnet. KYC pekee haitoshi kwa mchakato wa uhamisho. Tunawahimiza pioneers wote kukagua hali ya KYC yao na kutumia fursa za kuwasilisha tena maombi, kuchukua hatua zinazohitajika au kutatua changamoto za majina yasiyoendana. Kuwahamasisha wanachama wa referral team na wale wa security circle kukamilisha KYC ili kuthibitisha akaunti zao kwa ajili ya kuhamia mainnet. Kwa maelezo zaidi kuhusu suluhisho asili la KYC la Pi Network, soma makala kamili na maswali yanayoulizwa mara kwa mara. KYC ni sehemu muhimu ya maandalizi ya uzinduzi wa Open Mainnet. Jiunge na jitihada hizi kwa kuwa validator wa KYC na kuwahamasisha pioneers wengine kukamilisha KYC na kuhamia mainnet.